Hivyo vyeti na tukio la sasa linalofuatia, kabla tuairishe ibada hii, naomba microphone kwa maharusi kama wanalo neno lolote la kuwashukuru watu wote ambao mmekuja kuwa mashuhuda siku ya leo, tutawakaribisha. Lakini pia kama wako wazazi wangetamani kutusalimia, pia hakuna shida juu ya jambo hilo. Karibu sana mwanangu Jacob.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mimi baba yangu wa kiroho sina mengi zaidi ya kukushukuru sana, lakini pia nishukuru uongozi mzima wa kanisa, lakini niwashukuru sana waumini wangu, waumini wenzangu, lakini pia nikushukuru mama mchungaji, lakini pia nishukuru familia yangu.
Amen. Amen. Hallelujah.
Nawapenda sana, nimefurahi kuwaona, nimefurahi zaidi kumuona mama yangu mzazi na kupenda sana mama yangu.
Amen. Makofi kwa mama jamani.
Nilikuwa siku zote na kuombea mama yangu kila ifikapo saa 10 za usiku, Mungu akupe maisha marefu zaidi uje kushuhudia tukio hili.
Wow.
Lakini pia naamini kwa kumwomba Mungu, Mungu atakupa neema zaidi, utakuja kushuhudia hata ndoa za wajukuu zako katika jina la Yesu Kristo.
Wapi makofi kwa Yesu?
Lakini pia niwashukuru marafiki zangu wote, kushukuru kakaangu Tin White kwa kuweza na bosi wangu Pili na wote marafiki zangu wasanii kwa ujumla, siwezi kuwataja moja moja, nawapenda sana. Mungu awabariki. Na tamani pia wote marafiki zangu muokoke ili tuwe kitu kimoja katika jina la Yesu Kristo.
Wapi makofi kwa Yesu?
Sina mengi, nawapenda sana.
Amen.
Tini uokoke kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Karibu bibi harusi. Angalau wasalimie watu wa Mungu. Kuna watu hawaamini kama bibi harusi anaongea, wasalimie tu wasikie sauti mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu, lakini pia napenda kuwashukuru watu wote mliohudhuria hapa kwa ajili yetu.
Amen. Amen.
Sina mengi zaidi ya kuongea, ila pia naomba Mungu azidi kuwalinda na awabariki sana.
Wapi makofi kwa bibi harusi? Haleluya. Lakini mwanangu Jacob amesema mama yuko. Mama karibu hata utusalimie. Tunajisikia vizuri kwamba uko katikati yetu. Haleluya. Makofi kwa mama. Mama, mama. Mama huyo. Mama anasema mimi natoa haki tu mwanangu, sitaki mambo ya kuongea, nimefurahi. Umeniheshimisha. Ni jambo la heshima hili kwa wazazi. Kwa vijana ambao hamjaoa, mjue mnawanyima wazazi furaha ya namna hii. Amen. Asante. Naomba nimkaribishe bosi wake Pili kama mnalo neno la kusema kwa niaba ya familia kubwa ya Kitimtimu. Where is Pili? Sawa, anashughulikia vitu vingine lakini yuko chini atawakilisha kwa niaba ya familia nzima ya Kitimtimu. Karibu sana mwinjilisti mtarajiwa.
Ya Bwana asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwanza nina furaha sana kwa lile ambalo tumelikusudia limetimia.
Amen.
Makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Na tuwashukuru wote ambao mmefika katika ibada hii ya ndoa ya ndugu yangu Ringo, lakini pia natoa shukrani za dhati kwa Kitimtimu na kamati ya wachekeshaji ambayo tulifanya kwa ajili ya uhamasishaji mpaka hili linatimia. Kwa wale wote waliotuchangia tunasema asante, na ndugu zangu waandishi wa habari, najua tutazungumza mengi kwa tulipotoka mpaka hapa tulipofikia. Tunashukuru sana, asante sana mchungaji, asante wote na wote waliokuwa huko wanatuangalia na washukuru.
Amen.
Mimi nitatoa asante leo mpaka mwisho. Shukrani.
Amen. Tuongeze makofi mengi kwa Yesu. Hallelujah. Na baada ya hapa niwakaribishe sana kwenye ibada zetu ambazo zinakuwepo kwenye kanisa hili. Jumapili tuna ibada hapa kuanzia saa 4 mpaka saa 8 mchana. Jumatano saa 10 jioni mpaka saa 12 na Ijumaa saa 10 jioni mpaka saa 12.
Mmekanyaga leo mahali hapa, Mungu atakupa mke katika jina la Yesu. So ninawapenda, karibuni tena Free Church. Mungu wangu awabariki. Tafadhali Pastor Mwakabana anaweza kuja kuairisha ibada hii. Wakati huo huo Shemasi kiongozi atakuja kusimamia ratiba ya kuwaruhusu maharusi. Mungu awabariki sana.
Pigie Yesu makofi wakati baba askofu anarudi kwenye kiti, na kwa heshima kabisa mbele za Mungu tunaweza tukasimama. Endelee kupiga kelele ndani yao. Mungu, asante kwa yeyote aliyekanyaga kwenye ndoa hii. Asante kwa sababu wako wengi wamekuja, inawezekana ndoa zao zina madhaifu, Bwana kazigange. Inawezekana kuna mahusiano ambayo hayako sawasawa. Kanyaga kwenye ndoa hii, kayatengeneze katika jina la Yesu. Tunafunika hatua zote zitakazoendelea kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Hatutaki kusikia taarifa yoyote mbaya katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, tunakushukuru tunapotoka mahali hapa, utufunike katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Yesu makofi wakati shemasi kiongozi anakuja.
Amen. Asante, asante. Basi kwa niaba ya wanakamati wanaokaribisha katika sherehe jioni ya leo ambayo itafanyika pale maeneo ya Kinyerezi katika ukumbi unaitwa Barakuda. Nilikuwa na kanisa lazima tusimame wakati bishop wetu anatoka, na baada ya bishop kutoka, basi praise team tawaruhusu tupigie sebene nzuri wakati maharusi wetu wanatoka. Tuje nyuma ya maharusi wetu kuwasindikiza namna hiyo.
Hola, hola.